Kuvifuata basi tukawa tumeachana hivyo.
Okay. Ulichukua muda gani mpaka hiyo pete ukasema hii pete sasa hivi niijaribu kama kweli ipo sawa inanitosha na nini?
Nilivyofika tu nyumbani, cha kwanza ilikuwa ni hiyo kitu kujaribisha kwanza, lakini muda wa kuitoa ikawa changamoto.
Okay. Yaani maana kuvua ikawa haivuki, haitoki mkononi, si ndio?
Hapo changamoto ndipo ilipoanzia. Ndio.
Ukitaka kuvua inafanyaje?
Yaani nikitaka kuvua ni nasikia maumivu makali. Yaani nasikia maumivu ambayo sio ya kawaida, ambayo ilikuwa inanifanya nisijaribu kabisa kutoa.
Okay. Ukutaka labda umuulize kwamba mbona kitu ulichonipa nimekivaa lakini kutoka kwenye kidole changu inakuwa changamoto. Yani ukuwasiliana naye kwamba umueleze hivyo.
Niliogopa. Wewe fikiria mtu alikwambia usivae mpaka atakavyorudi. Ndio hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naogopa hata kumpigia simu. Ila nilipoona hiyo hali inazidi, nilimpigia simu, lakini hakupokea simu yangu. Mwisho wa siku akawa hapatikani kabisa.
Huko tutaendelea. Mtazamaji, ni mkasa ambao utaenda kukuonesha jinsi gani ambavyo watu wanatua misalaba yao kwa watu wengine. Alipewa pete ambayo baada ya kuvaa kwenye kidole chake mpaka sasa hivi hapo nitakuonesha inamtesa. Lakini pia alipewa takribani cheki ya pesa milioni 20. Napenda nifahamu ulivyopata zile pesa matumizi yake yalikuwaje? Ulitumia tu vizuri au kuna namna na zenyewe zilileta shida vile vile?
Zile pesa nilitumia vizuri, haikuwa na changamoto yoyote. Ndio. Kwa hiyo nilitumia vizuri tu.
Fanyia nini? Milioni nyingi sana.
Ni vitu vingi nilifanya. Nilifanya. Nilifungua biashara yangu. Pesa iliyobaki nyingine niendelea na mahitaji ya kawaida tu ya nyumbani.
Yule ambaye ulikutana naye uliokutana naye sehemu ya yule alikuwa ameandaa party na alikuwa ni rafiki yako na umesema alikuwa anajuana naye, labda ulimshirikisha kwamba kuna moja mbili tatu, nimepata pesa, nimepata pete, kabla haya yote hajatokea, ulijaribu kumshirikisha?
Hapana, sikumshirikisha. Nilinyamaza tu kwa sababu unajua marafiki walivyo. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi haraka haraka nikamwambia moja mbili. Kuna vitu vingine inabidi kwanza uvinyamazie, uwe navyo mwenyewe.
Okay.
Ndio hivyo, kwa hiyo sikumwambia chochote.
Baada ya pete kukunasia kwenye kidole, labda kuna chochote, ulimshirikisha pia au ulimshirikisha nani kama sio huyo rafiki yako? Labda kuna mtu yote wa karibu ulimshirikisha kwamba mimi na hichi na hichi, lakini naona kama hakipo sawa.
Hapana. Ila
Usilolijua ni kama usiku wa giza, kama ambavyo wahenga walisema, basi ndio kitu pekee ambacho mwanadada huyu kinamtesa na kumuumiza mpaka leo. Napenda nifahamu hiyo pete alivyokuambia anakupa, alisema anakupa ya uchumba, anakupa kama dhahabu, almasi, anakupa kama nini? Yaani alikupa kama nini?
yeye alichosema amenipa kama zawadi. Alinipa zawadi. Ndio. Kwa kusema chochote kwamba ni uchumba au nini. Aliniambia tu nimekupa zawadi. Kwa sababu aliniita njoo chukue zawadi kesho. Sehemu fulani, basi tukakutana akanipa.
Lakini pete ni siku zote inakuwa ni ya kuvaa. Uli si ndio ya kuvaa kama hivyo?
Ndio, kwa sababu
Ilikuwa na thamani ya shilingi ngapi au mpaka sasa hivi hujui, mpaka sasa hivi nakutesa hujui?
kwa kweli sijui. Sijui kwa ya thamani gani, sielewi kwa sababu nilipewa tu zawadi.
Okay. Na zawadi nyingi ambazo watu huwa wanapewa ni zawadi ambazo pengine alishawahi kupewa ama anazifahamu. Kwa kipindi ambacho, yani kwa maisha yako, kuna zawadi ambayo ushawahi kupewa yenye thamani kama ambavyo huyu alikupa?
Hapana, hamna. Hamna kiukweli. Yaani zawadi alionipa sijaipewa, ndio hiyo wa kwanza alionipa. Ndio.
Baada ya kukupa hivyo vitu vyote, ulitarajia nini akirudi kutoka kwake?
Mimi kwa haraka haraka, kwa fikira zangu nilivyokuwa nimefikiria, Lazima tu alikuwa ananipenda. Kwa sababu mtu hawezi tu akafanya hivyo eti akakupa milioni 20, akakupa pete. Yaani kwa haraka mimi nilifikiria hivyo. Ndio.
Manake ulitegemea kwamba akirudi aje kuoa ama nini?
Fikra yangu ilikuwa hivyo. Ndio.
Sasa hivi inakutesa na umesema kuna vitu vingi imekufanyia. Na pia nifahamu imekufanyia vitu gani vizuri ambavyo unahisi kabisa hii haikuwa pete ya kawaida.
Kiupande wangu kwa sasa siwezi kusema vina uzuri sana kiivo. Kwa sababu imekuwa ni vitu vya ajabu kidogo. Yaani mpaka inafikia hatua naogopa. Yaani mpaka nyumbani kwangu kwenyewe, yani ni nyumbani kwangu lakini napaogopa. Ndio.
Vitu gani labda kwa tuambie kidogo tuweze kushare na watazamaji pia waweze kufahamu kwamba inanizingua 1 2 3, kuna 1 2 3 kweli imenipa, lakini naona kwangu sio furaha ile ambayo pengine inabidi mtu mwenye maisha kama haya awe nayo.
Yaani kuna muda naweza kaa nimekaa hivi, unakuwa unafikiria tu jambo fulani kwamba natamani kitu fulani. Yaani dakika 5 haziishi. Inanibana sana hiyo pete. Inanipa maumivu makali. Yaani makali sana. Kwa hiyo inafikia hatua nikishakaa tu dakika 5 yani maumivu yanaisha, na kata dakika 5 uchovu wa ajabu unakuja, yani kama umechoka usingizi. Nikienda tu kupumzika, ninavyoamka nakuta pesa kwenye kona chumbani kwangu. Pesa sio pesa ndogo, ni pesa kweli. Muda mwingine ni yani nikiwaza tu, yani sio kwamba nakiongea ila nakiwaza tu yani. Sasa hicho kitu kinanitesa kwa sababu najiuliza ni pete ya namna gani? Afu vitu vinavyofanya kiukweli naogopa, naogopa mno. Yaani nashindwa hadi kumwambia mtu, yani mpaka saizi nimeamua kuliongea kwa sababu ni kitu ambacho kimenitesa. Hadi kwenda kwa rafiki yangu naogopa, naanzia wapi? Kwa sababu lazima ataniuliza, ulivyokuwa unapewa ulinishirikisha? Kwa hiyo nitashindwa kujieleza, kwa hiyo kinanisumbua sana. Kwa hiyo naogopa mno.
Manake changamoto kubwa hakuna, ila changamoto tu ni kwamba umechoka pesa ama nini.
I say, kwa sababu huwezi wewe hapa sasa hivi eti unafikiria tu natamani gari fulani, ukasikia maumivu sana, dakika 5 ukapumzika, ukiamka ukitoka nje unakuta gari. Yaani bila kukosea mpaka sasa na magari kama 4. Yaani kiukweli yani naogopa hii hali, naogopa. Na sielewi nani ameleta, imetoka wapi, ila bali tu pete ambayo nilipewa na mtu, yaani sijui hata nielezeaje. Naogopa mno.
Manake kwa tafsiri hiyo ukagundua kwamba hii sio pete ya kawaida.
Kabisa. Sio ya kawaida. Yaani sio ya kawaida.
Kwa mara ya kwanza pete inakubana kwenye kidole, hiyo miujiza yote ambayo inatokea ikatokea. Ulihisi ni nini umepewa kwenye maisha yako?
Kwa mara ya kwanza kweli nilifurahi, nikaona maisha huenda ya Mungu tu, yani labda ndio, yani sikuelewa, ni nikakuta tu nimefurahi. Si unajua ile furaha hela ndo mara ya kwanza. Lakini hali inavyozidi unatamani tena kitu fulani kinakuja. Yaani hiyo hali ndio imeanza kuniogopesha. Imeanza kuniogopesha sana. Na kila nikimpigia simu sasa hivi hapatikani kabisa. Yaani simpati kabisa Yohani.
Manake mpaka hapo, manake unachoniambia kwamba hiyo pete haina madhara yoyote, yani labda kiafya kwenye mwili wako, kwenye maisha yako tu kiujumla, isipokuwa inakusaidia tu kwenye mambo kama hayo ambayo pengine kama binadamu wa kawaida unahitaji.
Madhara yani sijui hata nisemaje hapo, yani mimi kwangu yani vyote vinavyotokea kwangu ni madhara tayari. Kwa sababu imefika hatua yani naitaka kuitoa imeshindikana. Nimeenda hadi kanisani kuombewa imeshindikana. Yaani nimezunguka mno. Kwa sababu sasa sitamani kabisa tena hii hali. Yamekuwa ni mateso sasa. Sio lazima tena. Japo wengi wao wangefurahia kwamba napata pesa, lakini mimi kwangu hapana, hapana. Kwa sababu tayari hii ni hali ya hatari. Cha kwanza muhusika alionipa simpati.
Nani ni afadhali basi ningekuwa nampata aweze kunielezea ni nini kilichonipa. Kwa sababu siwezi jua itatokea kitu gani hapo baadaye. Kwa hiyo kwangu hiyo tayari ni dosari.
Umejaribu labda kwenda kwa waganga ukajaribu kujua kama ni nini labda umepewa?
Yaani sitaki, yani sijataka kabisa kuelekea huko kwa sababu nilienda kanisani. Yani wewe fikiria kama mchungaji ameshindwa, huyo mganga je ataweza? Ni hamna. Sidhani kama ataweza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji kwamba nimpate muhusika tu. Yeye ndo anajua. Ndo anajua atafanya nini hiki kitu kitoke kwangu. Hivyo, yani kikubwa ni muhusika, sio mtu mwingine yoyote.
Pete imekupa mafanikio gani ambayo pengine unaweza ukasema, yani kwamba pete imenipa 1, 2, 3. Imekupa mafanikio gani?
Mafanikio yalionipa, nimekuwa na biashara kubwa, nimepata magari, nimepata nyumba na pesa pia. Lakini muda wote huo sijaifanikiwa yani kuwa na mtu wangu, yani ile wanasemaga mume, sijaifanikiwa.
Maana yake hujapata mume. Wachumba, yani amini watu wa kukuhitaji unakutana nao
Ni wengi kwa sababu si wanaona zile pesa, ni wengi wananihitaji. Ila kupata mwanaume ambaye nahitaji kufanya naye kitu ni ngumu. Yaani unakuta tu ampeperuka binivu. Hata mlichoachana wewe kieleweki. Yaani kwanza nikitaka tu kuingia kwenye mahusiano na mtu, nikirudi tu nyumbani yule mtu nimeongea naye, yaani ni pete inanibana bara mno. Inaniumiza maumivu makali sana. Kwa hiyo yani ikishakuwa hivyo yani siwezi kuwa na mtu tena. Mawazo tayari yamenibadilika. Yaani nikijaribu tu kwamba eti nimjibu nakupenda, I say napata maumivu makali sana.
Kwa tafsiri hiyo, tangu upate hiyo pete ni muda gani sasa maana yake hujakutana na mwanaume wa aina yoyote?
Ni miaka 2 sasa. Ndio maana nasema hainifai kwangu. Sioni raha yoyote kuwa na hizi pesa, kuwa na hii pete, yani sasa sioni raha yoyote.
Vipi matumizi ya pesa? Yani ukipata pesa unaweza ukatumia tu vyovyote au kuna namna ukitumia kuna gharama zake au kuna mateso unayapitia?
Amna, unatumia kawaida tu. Unatumia kawaida. Ndio.
Oh, maana yake unatamani angalau ungekuwa na mume, uolewe, maisha mengine yaendelee.
Ni ndoto ya kila mwanamke ya kuwa na mtu wake, maisha mengine yaendelee. Ni ndoto ya kila mdada. Kwa hiyo natamani ndio, ila ndio hivyo haiwezekani. Yaani maumivu ninayosikia ni siwezi, yaani mtu nikimwambia hivi ataona masiala sana. Ataona ni kawaida. Ila kwangu ni mateso makubwa mno. Kwa hiyo siwezi jua inakuwaje. Kwa hiyo nilikuwa ni naomba, ndo maana yangu mimi ya kukuita wewe, kwa sababu naomba kama ataniona huyo mtu alionipa pete popote alipo, yani ningeomba aje achukue pete yake, kwa sababu sihitaji tena, hata kama pesa zitapotea nini, kikubwa tu